Mtazamaji, seneta wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko amesema kuwa anayo matumaini kuwa serikali pamoja na viongozi wa KMPDU watapata suluhu ya kudumu itakayomaliza mgomo wa madaktari, huku akisema kuwa wagonjwa ndio wanaoathirika pakubwa. Seneta wa Nairobi Mike Sonko ameiomba serikali na viongozi wa KMPDU kutupilia mbali tofauti zao ili kusuluhisha mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 84. Sonko alisema haya wakati alipokuwa akinunua dawa za kuwasaidia wagonjwa walioathirika pakubwa kutokana na mgomo wa madaktari kupitia mpango wa matibabu wa Sonko Rescue Team.
Tumerun out of stock ya madawa. Tutakuja kuongeza dawa zingine. Madaktari wanatibu wagonjwa. We have got over 30 doctors, 40 nurses, 30 clinical officers, pharmacists. So it's a very big medical camp. Yesterday we treated over 489 patients. That was day one. We are expecting the number to increase today, tomorrow, until the strike ya doctors end. We are hoping for the matter to be sorted out amicably and we want the doctors to resume back to work, kwa sababu hata wakielewana wagonjwa wanakufa.
Aidha, Sonko alisema kuwa bado yupo katika kinyang'anyiro cha mchujo wa kiti cha ugavana katika chama cha Jubilee, mchujo ambao unatarajiwa kuwa mgumu huku kukiwa na mvutano wa atakayesimamia uteuzi huo wa mchujo katika chama hicho cha Jubilee.
Ile propaganda mnasikia sijui Sonko anawachia mtu, hiyo ni propaganda. Mimi niko mtu naachia, mimi niko kwa debe mpaka mwisho, na tunaomba ile sheria ambayo ilipitishwa pale bungeni, mambo ya party hopping, hati ukishindwa nomination na umedhulumiwa yako inaishia hapo. Tumeona Council of Governors wameenda kotini, mahakama already isha.
Upinzani umekashifu hatua ya Jubilee ya kutaka kuitumia tume ya IEBC katika uteuzi huo wa mchujo. Titus Ouma, DTV Machweo.